Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town in the Rumonge. Mwili mdogo sound ya bufa, au sio bana? Leo tupo kwenye kile kipindi chetu pendwa, kipindi cha mtaa kwa mtaa. Leo tukiwa na mabisho fulani au matozi fulani wa mtaani kwetu Rumonge. Wewe ambaye unayetufuatilia au mtu ambaye unayesikiliza hichi kipindi, usisahau kusubscribe kwenye page yetu hii ya YouTube ya Chris TV, wala kucomment, share. Ya, leo tupo na wana wazee, mambo vipi?
Fresh mzee.
Mko sawa?
Barida.
Dada mambo?
Poa.
Dada mwao unaitika kinyonge sana.
Hapana.
Au ndo asili yako? Ya, leo tupo kwenye kile kipindi chetu pendwa cha mtaa kwa mtaa. Leo tunazungumzia mambo fulani. Kuna lebo fulani ambayo leo ibuka hapa mtaani kwetu. Tunajiuliza hiyo lebo ina maana gani? Hiyo lebo ina kazi gani? So watu ambao tupo nao leo watatuambia leo hiyo lebo yao ina maana gani au kipi ambacho kinachojiri, au sio? Na ni mengi zaidi ambao watakaotuambia kuhusiana na lebo yenyewe. Na lebo yenyewe ni ipi sasa? Mzee, mambo vipi?
Mambo shwari, nakuaje?
Fresh mzee.
Kwema.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Zombie, wengine fahamu kama Ngwengwe Master kutoka Rem Town.
Ya Zombie.
Ni WhatsApp.
Nimesikia mengi sana mjini kwetu wanazungumzia kuhusiana na nyinyi watu maarufu hapa mjini, si ndio?
Ya, ndiyo kabisa.
Kwamba mmezaminiwa na lebo fulani ya Msema Kweli TV, si ndio?
Asante. Ndiyo kabisa.
Hiyo lebo yenu labda inahusiana na nini?
Hii lebo imeanza juzi kwanza. Juu ndio inaanza. Inahusiana na swala la kufikisha ujumbe kutoka kwa msanii FNG kufikishia watu mbalimbali, baadhi ya watu hawawezi kusikia kazi zake, ngoma zake, kuwasambazia ujumbe.
Kuwasambazia ujumbe unaohusiana labda na nini? Kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnajua hiyo lebo yenu inahusiana na nini. Unaweza ukazungumza bana, sisi lebo yetu ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ili watu wapate kufahamu sasa.
Ya ile lebo tuna utaratibu wetu wa kazi. Itakuwa inahusiana na maswala kama msanii FNG akitoa mziki, sisi tunakuwa kwanza kufikisha ujumbe, kufanya challenge, kuwasambazia watu wanaona kazi zinavyokuwa, yani sisi ndio tunaanza kupata vitu vyake kabla ya wengine kuvipata.
Alafu nyinyi mkishavipata mnafanya challenge, na mkishafanya challenge mnamtumia FNG, si ndio?
Ya tunamtumia kwanza yeye bosi, alafu baada ya kuangalia kazi na angalia kitu tumefanya, alafu na sisi tunatupia kwenye mtandao yetu.
Ya, kipindi FNG anawaambia kwamba vijana, mimi nataka nifungue lebo, nyinyi mlijifikiriaje?
Ya kwanza kipindi mimi napata ujumbe kutoka kwa FNG, aliupitisha kwa Bili, ndio kanifikia, mimi nikazungumza naye, akaniambia kisi mpango utakavyokuwa. Kwanza mimi nimefurahi sana. Juu ni kitu ambacho watu wengi hawajaweza kukifanya hapa Rumonge kwetu hapa. Kwenye industry ya Rumonge Flavor. Watu wengi hawajaweza kufikiria kufanya kitu kama hichi. Ndio maana nimesikia nimefurahi sana. Na nitafanya kazi kwa bidii kubwa sana mpaka yeye boss atasema huyu kijana nilichelewa kumtafuta.
Ndani ya ile lebo mpo watu kama wangapi?
Ya tupo watu sita. Tupo watu sita, wanaume wawili na wasichana wane. Kwa lakini kuna baadhi ya watu hapa hawakuweza kufika kutokana na dharura fulani na wengine wanasoma. Kwa ndio maana hawakuweza kuhudhuria kipindi hichi.
Oh, so FNG hichi kitu ambacho amefanya ni kitu kikubwa sana kirumonge Rumonge, si ndio?
Naam.
Na ukiangalia vijana wengi wa Rumonge ni watu ambao wamekaa kaa, wanapenda vitu vya celebrate sana.
Ya.
Ulipofikishwa hizi habari wewe ulienjoy na ukafurahi. Lakini pointi kubwa yale waambia kwamba nyie kazi yenu itakuwa ni ipi? Kuposti muziki, kuposti nini au kufanya challenge? Ni vitu vingapi ambavyo mnatakiwa mfanye kwenye hiyo lebo yenu labda?
Ya ni vitu vingi sana. Kwa sababu si atakiwa kila kazi yote ile FNG atakayoifanya, awe studio, awe barabarani, awe wapi, sisi tunahakikisha tunasambaza ujumbe wake, watu kwanza wanajua kuna kazi inakuja. Kwa hiyo inaandalia watu wanakuwa washapata taarifa kama kumbe kuna coming soon inakuja.
Ya, kwenye tetesi zangu kuna nyimbo fulani ambayo ninayosikia sana hapa mjini kwetu. Ina trend sana ya huyo FNG ambaye mnayemzungumzia. So inaitwa Mwalimu, si ndio?
Ya mwalimu.
Wangeplay kidogo tukaisikiliza labda.
Ya.
Tukajua nini ambacho FNG labda anatuandalia sisi. Watu tu enjoy na tu celebrate, tufurahi.
Ya.
Yeah, thank you sana, thank you sana. Hiyo nyimbo ni Mwalimu. Mwalimu ni nyimbo ya Fen-G na hawa ndio watu ambao wapo chini ya lebo ya Msema Kweli TV. Yeah, Msema Kweli TV ni nani?
Sema Kweli TV siwezi nika msema sana Johnny Bosi sana, lakini kuna anayemjua zaidi kunishinda mimi, ya Big Like Mtanza.
Oya, mambo vipi?
Fresh mzee.
Uko sawa?
Niko poa.
Mambo yanasemekanaje kuhusiana na ile lebo yenu?
Hii lebo ni lebo kwanza ambayo ni ya upendo na amani. Ni lebo ambayo tuna heshima na ni lebo ambayo tupo serious na kufanya kazi za Fen-G.
Yeah, Big Like.
Naam.
Msema Kweli TV kama nilivyomuuliza hapa Zombie, Msema Kweli TV ni nani?
Msema Kweli TV ni manager wa Fen-G ambaye yupo Marekani na sisi tuko chini ya Fen-G. Sisi hatuko chini ya Msema Kweli, sisi tuko chini ya Fen-G. Maana yake sisi tunaongozwa na Fen-G.
Lakini mkiwa ndani ya lebo ya
Msema Kweli.
Oh. Ni vizuri kwa sababu lebo ya Msema Kweli TV ni lebo kubwa Kirumonge Rumonge hapa nyumbani, na ni lebo ambayo inazungumzika sana na imewateua nyinyi mwende mkafanye kazi, si ndio? Na kazi zenu ambazo mtakuwa mnafanya, labda mtakuwa mnafanya vipi labda kwenye masuala ya mitandao?
Kazi zetu, kuna yeye akitoa ngoma kabla watu wengine hawajajua hapa mtaani, sisi ndio tunaanza kujua, anatupa sisi ndio tunaanza kuziposti, challenge zake sisi ndio tunazifanya. Ni vingi tu ambavyo tutafanya, sio wote mpaka nivisemea hadharani wajue, wataona.
Oh, sasa nyie msha saini kontra au ndo mnataka mwanze kusaini labda?
Usaini kontra. Kusaini kontra hiyo ni siri ya ndani. Hiyo sio mpaka kila mtu aijue. Hiyo ni siri ya ndani kabisa, sio mpaka kila mtu aijue. Wataona mengi tu zaidi mbele mazuri ambayo yapo yanakuja.
Oh, na Fen-G huu muda labda anatuandalia nini si mashabiki ambao tunayemkubali?
Mashabiki ambao wanamkubali Fen-G wamsubiri kidogo. Yaani wamsubiri kidogo. Hivi ashawapa mwalimu, sasa patakuja hata nyingine hata kushinda mwalimu kali zaidi. Maana mambo ambayo anataka afanye hapa Rumonge ni mambo makubwa sana ambayo hajawahi hata kuonekana.
Oh. Asante sana Big Like. Tungependa tuongee na mama kidogo alafu tufike tunahitimisha hili swala. Dada, mambo?
Poa, niko sawa.
Uko sawa? Wewe kipi ambacho unapenda kwenye muziki wa Fen-G?
Napenda ngoma zake sana, zinaeleweka of course.
Na upo chini ndani ya level ya Msema Kweli?
Ndio.
Msema Kweli TV ni nani yako labda kwa huu muda sasa?
Msema Kweli TV yani ni bosi wetu.
Na unamchukuliaje Msema Kweli TV? Na ulipoambiwa haya masuala ya lebo, wewe kama mwanamke sasa, najua uhuru sio mwingi sana, kipi ambacho kilikuinspire hadi ukubali mimi kuwa kwenye chini ya lebo ya Msema Kweli?
Nimekubali kwa sababu Fen-G namkubali sana. Alafu isitoshi mimi okay, siwezi kukataa kufanya kazi za Fen-G bimaana namkubali sana, hajawahi kuniangusha.
Oh, poa poa. So wanawake kama nyinyi kwenye lebo ndo wanawake ambao wanakuwa wanahitajika, na mimi na imani utapiga kazi kwa umakini Oh.
vizuri sana.
Na Fen-G ametuandalia nini sasa?
Fen-G ametuandalia mambo mengi mazuri.
Oh, asante sana. Acha maiki irudie kwa Ngwengwe, Ngwengwe Master, ili tumalizie malizie hichi kitu kwa sababu kila kitu waga kinaenda kwa ratiba.
Ya kabisa ni.
Sasa Ngwengwe, mimi nataka nikupe kama dakika 2, si ndio?
Asante sana.
Umuelezee Fen-G ni nani? Msema Kweli tumemwacha.
Ndio.
Umuelezee Fen-G sasa.
Ya kwanza kwa watu ambao walikuwa hawamfahamu Fen-G. Fen-G ni msanii wa hapo kwenye industry ya RMG, Rumonge kina namaanisha RMG. Ni msanii ambaye amefanya vitu vingi sana.
Watu wanamjua, amepitia mambo mengi sana. Na kuna baadhi ya mambo mengi anayapanga kuyafanya hapo mbele ili aweze kubadilisha industry ya Rumonge muziki na sisi uwe juu tusikike kama vile wakina Mondi, Davido, ufike mbali. Kwa hiyo imani mambo mengi atakuwa ni mengi, mtasikia. Watu watafurahi sana. Suni tu amenipigia simu Amida ananiambia kwamba kuna kitu yuko anaandaa. Kwa watu wajiandae, waandae masikio mawili. Mwambie mtu amwambie rafiki yake ya kwamba kuna kazi inakuja. Awe makini na kazi.
Oh, Fen-G ana featuring ngapi labda za wasanii mbalimbali tofauti na Rumonge?
Fen-G ana feature nyingi zaidi ya nyingi tu. Ila mimi nakumbuka imo mbili. Ya mbili ndo kubwa. Kuna ngoma moja ametoaga na pale town, ule msanii pale town. Ya toka na kiliko, lakini bado haijatoka, ipo studio. Oh, bado ngaliki studio ngaliki mixo. Kwa hiyo chote ni kisasi kinakuja. Na kwa hapa kuna mwingine tu Star Boy, shafanya naye kazi. Hivyo tu yani. Kazi ni nyingi tu mtaziona yani.
Oh. Sasa mwambie mwenye macho atazame na mwenye masikio afungue masikio ili amsikilize Fen-G, si ndio?
Amsikilize Fen-G.
Na big shout out kwa watu ambao wanaotufuatilia sisi na watu ambao wanaotukubali na wanaomkubali Fen-G pia, na nyinyi watu ambao mpo chini ya lebo ya Msema Kweli TV.
Ya. Ya.
Mimi ningependa kuambia kwamba ukiwa ndani ya lebo, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kwanza uwe mvumilivu na kumheshimu mtu ambaye anayekufanyisha kazi wewe, si ndio?
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Kwa sababu kama hujamheshimu hakuna kitu ambacho kitakachoendelea.
Ndio.
Mimi na imani Fen-G hajawahi kutoa nyimbo mbovu, mtu akasikia eti nyimbo mbovu ya Fen-G.
Nashukuru sana. Hawajawahi.
Rumonge nzima kila mtu waga anamkubali.
Kabisa.
Na vijana, tatizo la Rumonge sijui labda nyinyi kwa sababu nyinyi mmeshashikilia hichi kitu cha Fen-G. Mimi nafuatilia nyimbo nyingi sana za Fen-G.
Ya.
Fen-G watu wanamfuatilia kinyumbani nyumbani, lakini kwenye YouTube hawamfuatilii.
Ndio.
Wewe unafikiri ni kwa ajili ya nini hawamfuatilii YouTube?
Ya, ni kwa sababu watu wa Rumonge wengi bado tunatumia ni Facebook password.
Tuna deconnect simu.
Tuna deconnect simu, hatuna simu. Hatukuwa na simu kwenye masuala ya YouTube tunakaa vile tushagazo yetu ya Facebook, Facebook, vitu ya Facebook. Kwa watu hawezi kupanua mipaka ya mtandao. Tunafunga mapeji kwenye mtandao, ma YouTube, ma wapi, ma Insta, ma TikTok kule kati. Yaani platform mbalimbali. Hapo bado Rumonge tunaingia tuna fail. Hatuna kifupi simu.
Sasa nyie watu ambao mpo chini ya lebo ya Fen-G, mimi na imani nyote mna simu.
Kile kitu kimeshapangwa. Kuna baadhi ya wasichana wawili walikuwa hawana simu, yana wenyewe washaambiwa na bosi ya kwamba suni simu zao zinafika tuanze kazi.
Oh, mimi na imani nyinyi hadi kujivua kovu na kuvaa ngozi ya chui, yani kuivalia hichi kitu, kukivalia hichi kitu njuga.
Ya ndio. Ya
Mimi na imani kitu kipo fiti.
iko fiti sana.
Na tunategemea nyinyi watu ambao mnasimamia hichi kitu hamwezi mkatuangusha.
Oya, mimi na imani watu ndio sisi na sisi pia ndio watu. Tukishirikiana tukaungana mkono, kila jambo litakuwa sawa. Mimi na imani kazi zake itakufika mbali. Watu watusupport na sisi. Na sisi tunahitaji support jamani, tunahitaji support na sisi watusupport watu. Kazi zao mwamba zifike mbali. Fen-G, Simba na Masimba.
Ya, asante sana. Hii ni Chris TV. Leo tulikuwa tuko kwenye kile kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Tulikuwa tupo na wana Nzengwe au ukipenda uite wana wa Msema Kweli TV wakiwa ndani ya lebo ya Msema Kweli.
Ya what's up?
Yo, tuseme enjoy.
Enjoy.